Tayari eh?
Fedha.
Sahihi. Sasa juu ya hayo yote, kwanza inatakiwa nyinyi tiba yenu mpate baadhi ya vitu, lakini kabla sijafikia huko, inatakiwa kwanza mtoe fedha. Kitungua nkoba hicho, kitungua nkoba manake unafungua nkoba, nkoba unakuwa unafunguka, unatanuka nkoba, unachukua madawa unawatengenezea watu. Tumeelewana?
Haina shida hiyo, wewe sema tu.
We Mpemba we, hasa we unaweza kuitikia, lakini mwisho siku ukanikimbia.
Mie aka hilo watu mimi ndo nimemwambia tuje huku, maana kwa jamaa tuwasumbua sana.
Basi vizuri vizuri. Haya, natakiwa kitungua nkoba hapa 20,000.
20,000 tu.
20,000 kitungua nkoba, lakini kazi yenu jumla manake natakiwa 200,000.
20,000 tu.
200,000 natakiwa 200,000. Wewe na wewe wote hiyo hela muitoe jumla 200,000.
Sasa mganga, hiyo 20,000 akifungua mkoba sio shida, ila hapo kwenye 200,000 tupunguzie punguzie kidogo.
Ndio.
Ehe, hapo.
Mizimu. Hao watu wanalialia sana. Ah, jamani. Haya, fanyeni 150,000.
Ndo hapo.
Ah, sasa ndugu yangu, ile pesa yako ya mtaji si ipo?
Eh?
Ile pesa yako ya mtaji si ipo?
Ile kama ipo hivi.
Basi sawa, basi haina shida. Mpe, fungua mkoba tufanye kazi.
Tumwanze 20,000 hapa. Hamna tatizo hilo. Mimi nataka tu yule jamaa tumkomeshe. Ah, ila yake tu sisi 70,000 atusumbua sie. Hii hapa nganga. Mimi nataka nimkomeshe sasa yule.
Hii ndio kitungua nkoba.
Ehe, hiyo.
Sasa hapa kuna dawa inatakiwa mzipate. Hizo dawa mnazotakiwa kuzipata, hii 20,000 imetoka. Lakini hizo dawa na majambo mengine yaweza kawa vizuri. Mimi ninachotaka kitu kimoja. Hiyo 150,000 munigaie yote hapa, munigaie yote, munikabidhi. Mkisha nikabidhi hiyo 150,000, mimi cha kukifanya na baadhi ya dawa tu nitabaagiza mwende mkachukue mgomba kilangu mpogopogo, sawa eh? Mtaleta hapa, lakini hiyo fedha nataji yote munigaie mimi.
Sasa mtaalamu hapo samani yongo mbakilanzi na mpogopogo, sisi kusema ukweli, sisi watu ambao polini twajuaje? Hiyo sisi tungetufanyia mahesabu yote bwana, hiyo sijui mpogopogo mkibonga tungekukabidhi wewe pesa yoyote.
Aha. Sasa mgomba kilangu nauza ile shilingi 70,000. Mgomba kilangu ukienda pale duka la dawa asili.
Sasa
Lakini kuna vile vile kuna mayai ambayo ya visa ya nini? Ya bata. Bata nataga mayai visa hawa hapatikani, anapatikana kule ambapo napajua mimi kuna mtu mmoja anafuga bata. Yote natakiwa mniletee hapa. Lakini kuna ule mfuta kesi, lakini kuna ngiza, yani manake ungiza, manake wewe mtu anakuwa hakuoni kabisa, na nyinyi ndio jambo lenu natakiwa litengenezwe hivyo.
Hapo hapo.
Kwa ujumla yote weka hapa shilingi 150,000, weka hapa.
Sasa hapa sisi tuna 130,000, hiyo nyingine tukija kama tutakuletea.
Aha, sawa sawa, hamna shida, nitawasaidia vijana, nitawasaidia.
Baba mimi nampa. Mpe.
Leta fedha kijana wangu.
Nampa mimi.
Mpe.
Haya. Yule antuda 70,000 atufanyia sisi kwa 70,000 yake anataka tufanye nini?
Mchezo mdogo huo kijana, mchezo mdogo, mimi najua wakurungwa.
Mimi mtaalamu, mimi nataka nimkomeshe huyu.
Ah,
70,000, 70,000 nataka tukimbize sisi.
haina shida, mimi nimemwambia.
Mimi nataka umkomeshe sasa huyu.
Hela hii inanukia harufu nzuri sana hela, mimi napenda sana hela jamani, alhamdulillah.
Ehe. Sasa antusumbua sisi kwa 70,000 yake. Ami, 70,000 atufokisha sisi, anataka tu akauanza sisi tuomaliza sisi.
Hii hela bwana.
Ni Mpemba hivyo.
Sawa sawa. Sasa cha kukifanya kazi yenu imeisha. Cha kukifanya kuna kitu kimoja tu. Jambo hilo ndio litakuwa zito. Kama aliweza kukanyaga sehemu au anapokaa kaa huyo bwana, anatakiwa mkachote mchanga, na mkishachota mchanga mtatia kwenye hichi kibuyu.
Ah, hilo lankwisha. Nipe mie huyo mbongo mwenzie, mie Mpemba ndo nataka ninkomesha sasa yule.
Mtaenda kuchota mchanga wake. Ila anachotakiwa uchote tatizo hapo limeisha.
Basi hamna shida. Tupa pamoja mganga bwana.
Hamna taabu, hamna taabu.
Ah, sisi tuenda zetu.
Hamna taabu. Ah, shukrani, shukrani.
Ami, twende zetu.
Nenda. Iye, wajinga waliwa we mama we. Iye, wajinga waliwa.
Yaani hapa nilikuwa nakusubiri wewe. Muda wote nimekaa hapa naumiza kichwa na kusubiri wewe.
Kulikoni tena?
Kulikoni hujui?
Wale jamaa zako hawajaanza hata kidogo kule na hela yote wewe ushawapa. Na nilikwambia mimi nasafiri. Mpaka wamalize ndo nawamalizie ile akiba yao iliyobaki. Wewe umewapa yote. Hivyo wewe kweli una akili kweli wewe?
Lakini mimi wameniambia washamaliza.
Wewe kichwa chako hakifanyi kazi. Wewe ilibidi ukakague kwanza ndo uwamalizie hela. Unahakikisha kabisa wamemaliza, unawapa hela. Kwa nini unawapa hela afu kazi hujajua kama imeisha au bado?
Mimi Mau nimemwamini. Ndio maana alivyoniambia kama kazi washamaliza, nimewapa hela zote.
Muamini eh?
Basi poa.
Nataka pesa yangu.
Subiri. Subiri brother, mimi nakufuatia pesa yako. Wewe unataka pesa yako? Subiri, nitajua mimi nafanya nini.
Ndio nakwambia nataka pesa yangu. Sitaki masiara kwenye hela.
Subiri, mimi naenda kuchukulia pesa yako brother. Wewe subiri.